Vyombo mbalimbali mliofika muda huu, nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha katika maeneo yetu ya afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar. Lakini pili ni washukuru ndani ya muda mfupi kwa kuitikia mwito huu na kufika ili kusudi kutimiza wajibu wenu wa kuwahabarisha Watanzania juu ya mambo kadhaa ambayo Chama cha Mapinduzi ingependa siku ya leo kuuambia umma wa Watanzania ili kupata mwelekeo, lakini vile vile kupata taarifa ya namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini nichukue fursa hii niwatakie ninyi pamoja na Watanzania kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwatakia heri ya mwaka mpya, kwa sababu kwa mara ya kwanza leo ndio tunakutana tokea mwaka huu umeingia. Tuombe Mungu mwaka huu ukawe mwaka wa mafanikio na ukawe mwaka wa ufanisi katika majukumu yenu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchana huu tumewaita hapa ili kuzungumzia mambo makubwa mawili kwa ajili ya kuhabarisha umma. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu kwamba tarehe 12 Januari mwaka huu 2022 Zanzibar itatimiza miaka 58 tokea kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Mapinduzi ambayo hayakutokea kwa bahati mbaya. Ni mapinduzi ambayo yalipangwa kutokana na mikakati na mipango iliyoratibiwa na chama cha Afro Shirazi Party kwa wakati huo na hatimaye kuweza kufanikiwa. Lengo la mapinduzi hayo ilikuwa ni kumkomboa Mwafrika ambaye kwa wakati huo alitawaliwa kwa kipindi kirefu, jambo ambalo liliwakosesha Wazanzibari wa wakati huo uhuru wa kufanya maamuzi, kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini kujiendesha kama nchi ambayo ilistahili kupata haki zote za kimsingi. Katika kuona madhila yote, wazee wetu wakati huo waliamua na walipanga kwa makusudi kabisa kuwakomboa Wazanzibari, na hatimaye tarehe 12 Januari mwaka 1964 mapinduzi matukufu yalifanyika hapa Zanzibar, na leo tunaelekea kwenye miaka 58 tokea kufanyika kwa mapinduzi hayo kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati tunafanikisha mapinduzi hayo, niseme tu kwamba fikra na malengo ya ASP yalikuwa ni kuhimiza umoja, kupiga vita ukabila wa rangi, matumizi ya dini katika uendeshaji wa tawala wa nchi na kufungua milango kimaendeleo, ambapo demokrasia na utawala bora vilikuwa ni vitu vya msingi sana kwa wakati huo, kutokana na kwamba kabla ya mapinduzi fursa zote hizo zilikosekana. ASP baada ya mapinduzi iliamini dhana ya umoja wa Afrika, na ndiyo maana hadi sasa Tanzania na Zanzibar imekuwa ni nchi ya upendo, mshikamano, utulivu na amani inayothamini umoja wa kitaifa katika juhudi za kujipatia maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Nichukue fursa hii kwa namna ya pekee, Chama cha Mapinduzi kinawapongeza kwa dhati kabisa viongozi wote ambao walishika nyadhifa mbalimbali kuanzia awamu ya kwanza hayati Sheikh Abeid Amani Karume, awamu ya pili Mzee Jumbe Mwinyi, awamu ya tatu Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya nne Mzee Idris Abdul Wakil, awamu ya tano Dr. Salmin Amur Juma, awamu ya sita Dr. Amani Abedi Karume, awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein, na leo tuna awamu ya nane Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hakika awamu zote hizo zilijidhatiti katika kuimarisha misingi ya amani, umoja na mshikamano wa taifa, sambamba na kuinua jitihada za uchumi endelevu Ambapo katika awamu hii ya 8 tumekuwa na kauli mbiu ya Zanzibar kujiendeleza katika uchumi wa buluu. Kwa namna hiyo, maendeleo haya yote ambayo nimezungumza ni jitihada za kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Lakini wakati tunawapongeza viongozi wa asisi na waliopo sasa hivi, kwa kiasi kikubwa mafanikio haya yamechangiwa na uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee, Chama cha Mapinduzi kinawapongeza marais walioshika nyadhifa katika awamu mbalimbali na kupelekea kusaidia kwa njia moja ama nyingine kulinda na kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa kuanzia na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, marehemu hayati Benjamin William Mkapa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, hayati Dr. John Pombe Magufuli na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niseme tu maendeleo haya yaliyopatikana ni matokeo ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 na ni matokeo ya uhuru wa Tanganyika wa mwaka 1961, kwa sababu wote tunafahamu kwamba mara baada ya Zanzibar kufanya mapinduzi, miezi mitatu baadaye nchi zetu hizi mbili ziliungana na kupatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo hilo tulisema tulizungumze kwa namna yake ili kuambia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimamia ulinzi wa mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Na katika hilo niseme tu kwamba hakuna mbadala wala mjadala. Mapinduzi haya yatadumu kama ambavyo tuliyapokea kutoka vizazi vilivyopita tuliopo sisi, na chama kitahakikisha kwamba mapinduzi haya na uhuru wetu vinarithishwa kwa vizazi vijavyo. Tuna kazi moja tu mbele yetu, kazi ya kulinda na kuyatetea mapinduzi matukufu, lakini kazi ya kulinda uhuru wetu. Mapinduzi hayaji mara mbili, mapinduzi yanakuja mara moja. Uhuru hauji mara mbili, uhuru unakuja mara moja. Kwa namna hiyo, CCM itaendelea kulinda tunu hizo za taifa ili kusudi vizazi vya leo na vizazi vijavyo viweze kunufaika na matunda yake. Nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amesimama imara kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya Tanzania katika miaka 58 ya mapinduzi, lakini katika miaka 60 ya uhuru na katika miaka 58 ya muungano wetu, nchi yetu imeendelea kuwa wamoja, tumeendelea kuwa na mshikamano. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesema wakati tukizungumzia hili ni vyema tukazungumzia sehemu ndogo ya mafanikio ya mapinduzi yetu. Wote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kazi kubwa sana, na kwenye pongezi hizi nisipompongeza kama chama tutakuwa hatukumtendea haki. Kwa upande wa Tanzania bara sasa hivi tayari wanafunzi ambao wametakiwa kuanza sekondari kwa mwaka huu, uteuzi ama uchaguzi umeshafanyika, na kwa mara ya kwanza tokea kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika, kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu kumekuwa hakuna ule uchambuzi wa awamu ya kwanza, awamu ya pili. Wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na sekondari watapata fursa hiyo ya kujiunga na sekondari. Na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tutafuatilia kwa karibu sana ili kuona mipango yote iliyopangwa hii inatekelezeka. Mheshimiwa Rais Samia, niliwahi kusema na ninaendelea kusema, ni bingwa na mbobezi wa diplomasia ya uchumi wa kitaifa na kimataifa. Haya yote ni utekelezaji wa malengo ya milenia MDG. Kwenye malengo ya milenia Tanzania tulijikomiti kwamba tutahakikisha kwamba wanafunzi fursa hizi za kielimu zinaimarishwa na kuboreshwa, lakini wanafunzi wote ambao wanastahili kuenda elimu ya msingi, elimu ya sekondari, lakini hata wanafunzi wenye mahitaji maalum, Tanzania itatoa fursa na kuweka miundombinu rafiki ili waweze kunufaika nayo.
Na ndio maana karibuni tu serikali ya Rais Samia imeruhusu wanafunzi wanaopata mimba kuendelea na mafunzo, na karibia wanafunzi 3,000 wanakwenda kunufaika na hiyo fursa. Hayo au hiyo ni utekelezaji wa malengo ya milenia. Kwa hiyo Tanzania hatuendi wenyewe ama hatuendi peke yetu. Tanzania tunakwenda na dunia chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, hilo lilikuwa ni moja, lakini la pili nizungumze tu na niseme sasa, wote ni mashahidi, ninyi na wanaotuangalia na wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Itakumbukwa kuwa tarehe 6 Januari mwaka 2022 aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Justin Ndugai alijiuzulu nafasi yake ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandika barua kwa hiari yake na kuwasilisha kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi jijini Dodoma. Kwa kuzingatia hilo, Chama cha Mapinduzi kinawatangazia wanachama wake wote kuwa utaratibu wa ratiba ya mchakato wa kumpata mgombea atakayechaguliwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujaza nafasi ya spika wa Bunge. Utaratibu huu ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayotambua spika kuwa ndiyo kiongozi mkuu wa Bunge, na nafasi hiyo haiwezi kuwa wazi na bunge likaendelea kufanya shughuli zake kama ilivyoelezwa katika ibara ya 84 kifungu kidogo cha kwanza. Kutakuwa na spika wa bunge ambaye atachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa watu ambao ni wabunge au wenye sifa za kuwa wabunge. Atakuwa ndiyo kiongozi wa bunge na atawakilisha bunge katika vyombo na vikao vingine vyote nje ya bunge. Ibara ya 84 kifungu kidogo cha 8, hakuna shughuli yoyote itakayotekelezwa katika bunge isipokuwa uchaguzi wa spika wakati wowote ambao kiti cha spika kitakuwa kiko wazi. Lakini ibara ya 86 kifungu kidogo cha kwanza kikaeleza kutakuwa na uchaguzi wa spika katika kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge jipya na katika kikao cha kwanza chochote mara baada ya kutokea nafasi ya kiti cha spika kiko wazi. Kwa minajili hiyo, katika kutekeleza matakwa ya kikatiba, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kwa niaba ya chama kutangaza rasmi kwamba mchakato wa kujaza kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utatekelezwa kwa ratiba ifuatayo sambamba na vikao vya mchujo na uchaguzi wa wabunge wa chama ama uchaguzi wa caucus ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kupelekwa katika bunge kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litaanza rasmi, na tarehe 15 ifikapo alasiri zoezi hilo litakuwa limekamilika. 10 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo wale wenye sifa ambazo nimezitaja kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakaribishwa kuchukua fomu hizo katika makao makuu ya chama, afisi kuu ama makao makuu ya chama Dodoma, afisi ndogo ya chama Lumumba, lakini vile vile afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui. Idara ya organization ya CCM inaratibu jambo hilo. Ukifika pale ama wakifika pale watapata maelekezo ya namna gani ambavyo wanaweza wakachukua fomu hizo. Lakini tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa itakutana kwa ajili ya kujadili wagombea na kuishauri kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wagombea ambao wamejitokeza kuomba kiti hicho cha uspika. Lakini tarehe 18 mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza kutakuwa na kazi ya kuchuja na kufanya uteuzi wa mwisho, ambapo kamati kuu ya Halmashauri Kuu itafanya kazi hiyo Kwa eneo ambalo litaelekezwa. Na hatimaye kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 21, naomba nirejee samahani, kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 30, katika siku hizo ambazo nimezitaja, kokasi ya chama ya wabunge wa CCM itapiga kura kumpata candidate ambaye atakwenda kusimama bungeni kwa ajili ya kuomba kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kule itategemea kama atakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, kama kutakuwa na vyama vingine, lakini kwa upande wa chama mchakato wake utakamilishwa na kokasi ya wabunge wa CCM ambao watapiga kura ya kumpata mgombea mmoja ambaye atapelekwa kwenye mamlaka ya bunge. Kwa mnasaba huo, nichukue fursa hii kuwataka wote wa Tanzania ambao wanakidhi vigezo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wakati huo huo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, wana nafasi na wana fursa ya kuomba nafasi, kujaza nafasi hii ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizie kwa kusema CCM iko salama, CCM iko imara chini ya uwenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, nakaribisha kama kuna maswali. Karibuni sana.